Naomba Haruna Niyonzima aweze kusema neno halafu tufanye kitendo kinachofuata. Asante sana Haruna, karibu.
Yanga oye! Ni vigumu sana kuongea. Yanga ni familia yangu kwanza. Niseme mimi ni Mtanzania hafu. Nimeishi Tanzania kwa amani, familia yangu imeishi Tanzania kwa amani. Wanayanga wamenipokea kwa amani na mapenzi makubwa sana. Kiukweli sina cha kuwalipa, lakini nasema asante. Kama walivyosema viongozi wangu, wazazi wangu, kiukweli Yanga ni timu ambayo nimeichezea kwa mapenzi makubwa sana. Nilikuwa nahitajika na timu nyingi, lakini nilichagua Yanga kwa sababu tuseme Mwenyezi Mungu alipenda pia. Sina mengi ya kuongea, lakini niseme hiki kitu ni kitu ambacho sitakisahau katika maisha yangu na familia yangu kwa pamoja. Nimshukuru president wetu, mfadhili wetu ambaye ni GSM, na wafadhili wengine na watu wote ambao waliniwezesha kuishi hapa kwa amani na kwa upendo kabisa. Yanga nawapenda, lakini niwaambie siwapendi peke yangu. Rwanda nzima imeipenda Yanga na inaishabikia Yanga kwa mapenzi makubwa sana. Lakini na message moja kutoka kwenye nchi yangu, wameniambia niwaambie wanawashukuru sana kwa sababu mmenipokea vizuri, lakini pia mmeniaga vizuri. Mwenyezi Mungu atawalipa. Bila kuchelewa sana, ni mengi ningeweza kuongea leo, lakini niseme nawaombea.